Viwanda. Kwa mfano, rais aliyeko madarakani amefanya jambo zuri sana. Ana change mindset ya Watanzania, mtazamo. Anasema tufanye kazi, Tanzania sio nchi ya maskini, sio nchi maskini. Tumefanywa mazezeta hapa kwa kila mtu kusema oh, sisi ni maskini tunasubiri misaada. No, tufanye kazi. Na Tanzania kwa mfano, rais aliyeko madarakani akiamua, hatushindwi kupata shilingi bilioni 90, bilioni 150 tukajenga kiwanda cha trekta hapa. Trekta zikaenda zikalima vijijini, tukauza Rwanda, Burundi, DRC, tukapata pesa ya kigeni. Kwa katika hali hiyo, ardhi tukiendelea kuishikilia kwamba tuziikane kidogo, tupeane kihamba, tulime maharage na nini, tutabaki hivi hivi. Tuchukulie hii sera kwamba ardhi imekwisha tengwa, ardhi ya taifa, ardhi ya akiba, ardhi ya kijiji. Baada ya hapo, hii ambayo ni ya taifa tuitumie kibiashara, kuwekeza, kupata mitaji kutoka nje kuja hapa ili tuweze kujenga kiwanda kimoja cha ndege kwa mfano, cha trekta.
Nakushukuru sana Dr.
Karibu.
Bashiri. Tuje kwenye nini mchango wa wasomi katika nchi hizi za Afrika katika kuwashauri viongozi ambao wako madarakani.
Usomi. Usomi ni dawa ya ujinga, na ujinga ni moja ya maadui wakubwa watatu wa taifa letu na bara letu. Na Mwalimu alipokuwa, sijui sasa alikuwa na mantiki gani, ukiangalia anavyopanga hao maadui, ujinga unaanza. Na kuna wakati fulani alikuwa anazungumza namna ya kumwezesha mtoto wa kimaskini. Usimpe nyumba, usimpe gari, usimpe matrekta anayezungumza rafiki yangu hapa, mpe elimu. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana ambalo linaweza likabadilisha hali yetu. Elimu yenye manufaa, elimu bora, elimu kwa usawa. Na hii sera ya kutoa elimu kwa kutumia pesa za serikali, sitaki kutumia neno bure, kwa sababu serikali inatumia hela zetu kwa makusanyo ya kodi. Kwa hiyo ni hela inayotolewa na serikali ambayo ni ya wananchi kwa utaratibu wa kodi na vyanzo vingine. Huu ni utaratibu mzuri sana. Dr. Bana amezungumzia kuhusu upanuzi uende sawia na ubora na uwezeshaji wa walimu kwa nyenzo, kwa mishahara na motisha, lakini pia na kuangalia ni aina gani ya elimu tunaitoa, hasa hiyo ya uchambuzi na uchanganuzi wa mambo ambayo unaweza ukaona ni mepesi kuyasema, lakini yanahitaji utulivu wa akili kuyaweza kuyachambua. Hilo linaweza likafanywa vizuri sana katika ngazi zote zote za elimu. Na lengo sio wasomi wawaendeleze wananchi. Hakuna mtu anayeendelezwa, watu hujiendeleza wao wenyewe, lakini yazalishwe maarifa, yasambazwe hayo maarifa, yawawezeshe watu kujiendeleza wao wao wenyewe. Hili ni eneo muhimu sana, na bahati mbaya nchi nyingi za Kiafrika, hata serikali yetu pamoja na uwekezaji mkubwa, bado pesa zinazotengwa kwa ajili ya utafiti kwa mfano katika vyuo vyetu vikuu ni kiwango kidogo sana. Sasa kiongozi anayetaka kuleta mabadiliko ya haraka kama haya yanayotarajiwa na Balile, lazima atenge fedha za kutosha kwenye sekta ya elimu na zisitumiwe. Maana kuna wakati zinatengwa halafu zinaweza zikahamishwa zikapelekwa mahala pengine, hasa maeneo ya utafiti katika vyuo vyetu, katika maeneo yote. Maana kuna lugha siku hizi zinasemwa utafiti ni wahandisi na sayansi. Hapana. Elimu ni kitu kizima, huwezi ukakata keki roborobo. Elimu ya sayansi, elimu ya siasa, elimu ya maendeleo, saikolojia na kadhalika. Kwa hiyo tunalo tatizo kubwa sana vyuo hivi. Mimi nimekaa kama mwanafunzi, namshukuru Mungu na Watanzania walionisomesha. Nimekaa kama mwalimu katika vyuo hivi na mfumo mzima tangu darasa la kwanza mpaka vyuo vikuu. Kila kukicha hali ya mazingira ya kujifunza na kufundisha haiwi bora kulingana na mahitaji. Mahitaji ni makubwa, lakini rasilimali zinazoelekezwa kule ni ndogo sana. Naomba nirudi kwa Balile kwenye swala la ardhi.
Na mimi naomba tena mapumziko, tukirejea katika sehemu ya pili
Nitaomba unipe nieleze kwamba maana naona natoa utani wa kaburi, kwa sababu kuna watu wengine hawaziki, wanachomwa tu.
nitakupa nafasi hiyo.
Kwa hiyo sio kaburi tu, ni mambo mengi. Nitaomba unipe muda nimfafanulie ninachokisema.
Nitakupa hapo baadaye. Na mtazamaji wa ITV, hali kadhalika msikilizaji wa Capital Radio na Radio 1 Stereo, kumbuka tunaendelea kujadili hapa studioni. Piga simu kupitia simu nambari 0767 44 47 01. Piga simu kupitia simu nambari 0767 44 47 01. Tafadhali ukipiga simu kumbuka tupunguza sauti ya TV yako ama radio yako ili tuweze kusikilizana. Tukirejea kwenye mada yetu, uliniomba kwamba nikupe nafasi kwanza umalizane hapo na Balile. Na kukaribisha tu uweze kuzungumzia hicho kipengele cha ardhi kabla tujasonga mbele.
Tunapozungumzia ardhi tuizungumze katika mazingira mahususi na muktadha wetu, hasa hapa Tanzania. Balile anasema 3% inaweza ikalisha watu wote, kwa hiyo sio lazima watu wote waingie kwenye kilimo. Nakubaliana naye, lakini hao 97 watakuwa wanafanya nini? Kwa sababu anatoa mfano wa Uingereza, 3% hata Marekani inaweza ikalisha nchi nzima na kusaza na ziada kwenda nje. Hapa ukiwa na hali hiyo, lakini huna serikali ambayo ukitokea mtikisiko ina mabomu ya kwenda kupiga, kuiba mafuta, kuleta kulisha watu wake. Sisi hatuna serikali hiyo yenye mabavu ya namna hiyo. Uingereza wanaweza wakaenda wakampiga Saddam, wakampiga Gaddafi, wakabeba mafuta. Wanaweza wakatengeneza mfumo wa biashara wa kunyonya watu, mkazalisha korosho kuwaajiri watoto wao. Sisi hapa 97% wataenda wapi? Ndio swali langu. Jibu ni kwamba watakuwa wanalima. Kama hujaweza kuwa na uchumi wa kitaifa, dola linaloweza kuhami watu wako na rasilimali zake, dola linalonyang'anywa tu na wanyang'anyi wakubwa tunaowaita walioendelea, lazima utegemee watu wako kwa uchumi wa hali yako, na watu wako ni wale wakulima wadogo na wafugaji wadogo. Hiyo ina usalama ndani yake, kwa sababu wanaweza wakazalisha wakalisha taifa. Nani wanatulisha Balile? Wewe unakula chakula cha Uingereza? Hao wakulima wadogo wadogo hao wa heka moja heka tatu ndio wanaolisha nchi hapa. Unaona manyanya yamejaa kwenye masoko yetu, mamichele tena kwa kuwanyonya sisi tulioko mjini. Hiyo ina usalama wake katika hali ya uchumi wetu tegemezi na ulio nyuma, ambao watu hawana ajira walio wengi, na ambao wanategemea zaidi rasilimali za asili, misitu, ardhi, maji, uvuvi na kadhalika. Lazima uwalinde mpaka hapo ambapo utaweza kusema wengine watatoka huko waende kwenye viwanda, waende nchi za nje wakaajiriwe kwenye mashirika ya kimataifa na kadhalika. Leo sisi hatuna watu wa kufundishwa hapa. Tuna vyuo vinatema kila mwaka, wamejaa mitaani. Nchi zingine uchumi wao, wengine wanabaki ndani, wengine wanaweza wakapelekwa, na tunao wengine watu wa nje, vijana tena wadogo dogo tu, wanatoka nje na vishahada vyao hapa, wanakuwa wakubwa wetu hapa. Wewe wakwetu hapa wanaenda wapi? Kwa hiyo hali ya uchumi wetu ndio inayotulazimisha tuwe makini kuhusu usimamizi na matumizi ya ardhi, kwa sababu watu wetu wengi kwa hali ya uchumi wetu wanategemea zaidi hiyo ardhi. Na taratibu tukifikia hatua hizo za kujigawa katika viwanda, kujigawa katika ajira, katika huduma mbalimbali, tutakwenda taratibu, tutafika huko. Ndio maana Mwalimu alisimamia kwamba ardhi yote isimamiwe na serikali, matumizi yake yalingane na mahitaji yetu, ili kila mmoja aweze kujikimu.
Kumradhi,
Hilo halina tofauti na elimu.
tuna simu kutoka Songea. Mtazamaji wetu ama msikilizaji kutoka huko Songea, karibu.
Eh? Okay, sawa. Nitaka kuchangia kwenye swali lenu la kipimajoto linaloendelea sasa hivi. Na kitu ambacho nahitaji nikiseme ni kwamba ni kweli kuna mipango na mikakati ya maendeleo ya bara zima la Afrika, lakini kwa mtazamo wangu kuna vitu kadha wa kadha kama vitatu au vinne ambavyo naviona ambavyo vinafanya tuwe tulipo na hatusogei mbele tangu tumepata uhuru. Kwa haraka niseme kitu cha kwanza ni kama hatuna mtazamo wa pamoja kama bara la Afrika.
Ukiangalia namna tangu wakati wa Gaddafi na wakati huu kuna viongozi ambao bado wapo ambao wana mitazamo ya kutaka kulifanyia Afrika kuwa kama bara, wakina Mugabe hapa Zimbabwe, lakini swala ni kwamba kuna ile conflict of interest kati ya viongozi wa Kiafrika, na ni kama kila mmoja kuna namna ambavyo hata kama sio kusema kwa nje kwa moja kwa moja, kuna namna ambavyo anawaza kwanza, mimi kama taifa kabla ya bara, mimi kama taifa nafaidika vipi na maendeleo ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo inatunyima nguvu ya pamoja ya kusukuma mbele maendeleo ya bara kama Afrika nzima. Ndio maana hii shida haiko, yani kama swali mlivyo reframe kwamba kwa bara la Afrika ni vigumu kupata huo mtazamo wa pamoja wa bara kwa sasa. Mambo mengi ya kisera yapo katika maandishi ambayo hayatekelezeki kama bara, ila tunafanya kama nchi moja moja, na ambayo viongozi wa nchi moja moja hawana moyo wa pamoja wa kutaka kulisogeza bara mbele. Kama tunaweza kuona Umoja wa Ulaya, ingawaje hapo Uingereza juzi amejitoa, lakini unaweza ukaona kwamba tangu zamani mpaka wana sarafu yao, wanaingiliana kuvuka mipaka yao bila habari za hawana sheria nyingi za nchi moja mpaka nchi nyingine kuingiliana. Kwa hiyo sisi kama bara bado hatujafikia hapo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, bara la Afrika lina wachangiaji wengi kwa njia ya maandishi kwenye Facebook na Twitter wamezungumza habari za kujitazama binafsi. Lakini mimi niliweka katika sura hii kwamba mikakati mingi inashindwa kutekelezeka kwa sababu ya viongozi wetu wanatanguliza sana mbele mambo ya siasa kuliko mambo ya maendeleo. Kama kwetu hapa Tanzania unaweza ukaona kwa mfano kuna sera kadha wa kadha ambazo zinakuja kutoka pengine kwenye vyama vingine vya upinzani au sio vya matawala, ambazo zinaweza zikawa na namna unaweza ukazichambua zikawa na mchango kwenye maendeleo ya taifa, lakini kwa sababu tu zimetoka kwenye chama kingine au kwa sababu tu aliyezitoa kwanza tunaanza kumchunguza ana mlengo gani, ana msimamo gani wa kisiasa, hiyo tu inatunyima kutekeleza vitu kwa sababu vitu vingi vimekaa kisiasa. Kwa hiyo hatuwezi kutumia potential za viongozi wengine na watu wengine katika Tanzania au katika Afrika ambao tunaona wana uwezo, kwa sababu sisi tunatofautiana nao kwenye mitazamo ya kisiasa. Hilo ni jambo lingine la pili. Kwa hiyo siasa ndio inatangulia mbele kuliko mambo ya maendeleo. Naweza nikachukua nafasi labda kumshukuru kidogo rais ndiye naye, na anajaribu kuonyesha kutokuwa na mlengo sana wa kisiasa. Anajaribu kuweka mbele mambo ya kitaifa. Lakini hicho tumekikosa kwa Afrika, kwa nchi nyingi. Hapa Ivory Coast Roa baba ni babu anafikiri. Ametolewa, ameng'ang'ania ofisini, amekataa kutoka ofisini. Sasa swali, je, anataka nchi yake iendelee au ana maslahi binafsi yeye kama taifa? Hiyo ni mifano ya wazi. Niache kusema wengine ambao wanasema ameiba kura, lakini alitolewa kabisa na kwa kutangaza ameshinda. Rais wa Ivory Coast akakataa kutoka madarakani na mke wake mpaka ameenda ICC kuwafungulia mashtaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ya siasa yanaharibu sana nchi yetu. Tutangulize mambo ya kiuchumi na mambo ya maendeleo ya bara, tutanguliza mbele mambo ya siasa. Na labda kitu kingine cha mwisho na ambacho hatuwezi kukikwepa, bara letu bado tunasuasua kwenye uchumi. Lazima, yani haya maendeleo yana, tunapokwenda nchi dunia imeshaendelea, nchi zingine zimeenda mbele sana. Kwa hiyo tunataka tujilinganishe na watu ambao wako wanaexist kama mataifa zaidi ya miaka 400, kama Marekani tangu mwaka 1700 na sitini na ngapi huko imepata uhuru. Na sisi tuna miaka almost 50 tu ya uhuru. Kwa hiyo tunataka tujiweke kwenye nafasi ya kushindana, yani tunajipima, shida tunajipima na watu ambao wametangulia miaka mingi sana mbele. Na tunaposema maendeleo tunajiangalia Marekani, tunajiangalia Uingereza. Lakini Uingereza wale hawajawahi kutawaliwa. Kwa hiyo wamefanya mambo yao ya kimaendeleo tangu wakati huo. Sasa hivi wanaenda kwenye matreni ya umeme, wana ndege mji hadi mji. Sisi tunaishi hatujaendelea kwa sababu tunajilinganisha na watu ambao wameanza maendeleo tangu zamani. Ni vile tu ulikuwa unalinganisha familia moja na familia nyingine, kwamba hawa wanakula nyama, hawa wanakula chakula ambacho sio bora pengine. Lakini kwa sababu tu ya umri wa hizo familia kuanza kutafuta maisha ni ipi, hiyo yote inachangia. Kwa hiyo ninaweza nikawa na mambo mengi ya kusema, lakini kwa ufupi hayo matatu ya msingi kwamba hatuna sera ya pamoja kama bara, au kama zipo basi viongozi hawazitekelezi kama kwa bara zima. Jambo la pili, tunatanguliza sana mambo ya kisiasa kuliko mambo ya maendeleo ya bara, na watu ng'ang'ania sana mambo ya siasa na uongozi wa kisiasa kuliko bara. Na jambo la tatu, sisi bado ni maskini, hatuwezi tukajiweka kwenye vipimo vya maendeleo kujilinganisha na mabara mengine kwa sababu yameanza zamani kufanya mambo ya kiuchumi na wanadamu tangu zamani.
Nakushukuru sana.
Jambo la mwisho kwa ufupi sana, Waafrika hatupendi kutumia watu tulionao. Kuna maprofesa wengi wa uchumi wamejificha huko.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Pengine labda ni mitizamo yake na yeye anajaribu kuona pengine ili tuweze kupiga hatua kuna umuhimu wa kuwa na mtizamo wa pamoja kama Afrika. Sijui kama hili linawezekana ama nyinyi wasomi ama kuna wachumi mtueleze inawezekana tukatengeneza tukawa na mtizamo huo mmoja kama Afrika na tukaweza kupiga hatua. Pengine labda hata nikukaribishe Benson, unalitizamaje?
Ya, mi nafikiri huyu mtizamaji maoni yake ni mazuri tu. Mara nyingi Afrika limekuwa ni kama shamba la bibi. Hata sasa hivi ukiona Wachina wanavyotuchezea, nilipata fursa ya kwenda kuhudhuria mkutano mmoja wa Sino-African relationship. Wao wamejipanga, ajenda yao iko clear, iko wazi kabisa wanachotaka Afrika. Sisi tumekwenda kule, wanakaribisha nchi moja moja, Burundi, Rwanda, Uganda, mnakwenda pale, hamjui hata ajenda yenu, hamna ajenda ya pamoja. Wao wanauza mambo yao vizuri tu. Watawajengea jengo kubwa la Umoja wa Afrika, makao makuu, wana ajenda yao. Hapa karibu ukiangalia ukanda huu wa Afrika, kandarasi zote kubwa kubwa tu za ujenzi wanazo wao.